In the middle.
Dereva anakaa katikati.
That's the middle place for the driver.
Unakanyaga tu hivi, alafu unafumba macho hivi.
You just touch. And then you close your eyes.
Dereva yeye ndio atasimama katikati.
The driver will be standing in the middle.
Kuna ishara sasa, akiendesha gari lake, mkifumbua mnafika Nigeria.
So once you close eyes,
Mia hii fimbo nafikiri inaonyesha 1 2 3, kama nilivyosema safari yetu ya kwenda wapi?
these were the instruments used to use an arrow, spear, and long stick with three small sticks means completeness.
Nigeria. Kwa hiyo alikuwa anasafiri na hivi vitu. Kwa hiyo maarufu wa kusema kwamba Gambosi alikuwa na vitu ambavyo alikuwa anavitumia kama hivi.
Mzee Gambosi na nyumba zake zipo hapa hapa, ila sasa hatujakamilisha kwa jinsi ya kuzitoa wazi zile nyumba mpaka kwanza tukae vizuri, kwa kuwa tumeshafika hapa. Siku ya pili tukija kumkaribisha, ina maana kwamba tutakuja na ng'ombe nyeusi, ndio kwamba kuimarisha Gambosi, na nyinyi hata watu wageni waione, hata na nyumba kuna magorofa.
Huyu Gambosi alikuwa kama mtu ambao alizaliwa ana uwezo. Uwezo wake Gambosi kama ilivyo inasema kwamba huyu alikuwa anatoka hapa kwenda Nigeria kwenda wapi. Huyu kwanza ili alianza kujenga yeye peke yake, ilikuwa pori. Akafikia yeye akawa ndio wa kujenga, ndio watu wote hao akawakusanya yeye huyu. Kutokana na maajabu yapo kwa kuvuka miko utayapata kama we mgeni au na sisi ambao ukivuka mwiko yapo. Unaweza ukaona kitu ambao wewe hukijui cha maajabu, tunasema hivyo.